Shule ya upili ya wasichana ya Mukumu kwenye kaunti ya Kakamega imefungwa kwa kipindi kisichojulikana baada ya wanafunzi wawili kuthibitishwa kuaga dunia na wengine zaidi ya 500 kuathiriwa na maambukizi ambayo kufikia sasa haijajulikana sababu zake. Mkurugenzi mkuu wa elimu eneo la Pana la Magharibi, Jared Obiero, amesema wamechukua hatua hiyo ili kutoa fursa kwa maafisa wa afya kuchunguza kiini cha maambukizi hayo. Imedaiwa kuwa huenda wanafunzi hao wamekuwa wakila chakula kibaya na kunywa maji machafu. Viongozi wa eneo hilo wakiwemo Seneta Boni Khalwale na mwakilishi wa kinamama Elsie Muhanda wameshtumu usimamizi wa shule hiyo kwa madai ya utepetevu, wakitaka hatua kali kuchukuliwa.
School. We would want our children to learn in a safe and clean environment, and we also would not want them to miss their lessons for a long time. And so we've agreed that we are going to suspend learning for some time as we address the key issues that we strongly believe have led us to this.
They investigated the issue last year, made findings, made recommendations, but those findings were not acted upon. And this is why this has recurred. In short, I'm saying it is failure of the administration. We have established that the water that is consumed by our children in this school comes from Lake Victoria North Water Company, but it's not always enough. So the school supplements this water by pumping water from a water source, a spring or something, outside the compound. That water that comes from that spring is contaminated. The principal of the school, the bursar of this school, and other people working under them, including a number of business people who they work with in their syndicate. It's a business lady in Khayeka called Petty something. It's a businessman in Khayeka called Serebua, and others. They should all be apprehended, record statements, and we want to invite EACC to move into this school to unlock the scandal that has been ongoing, which has led to the loss of two children.
Hapo kwa hospitali ya Kakamega